Voi, kaunti ya Taita Taveta kuwahusisha kikamilifu wanaojiunga na vyuo mbalimbali vya kiufundi ili kujinufaisha na ujuzi utakaowawezesha kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Ni wito wake mbunge wa Voi Hamisi Chome ambaye amezungumza wakati wa utoaji basari kwa wanafunzi wote wa vyuo kutoka eneo bunge lake. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Zaidi ya wanafunzi 9,000 katika eneo bunge la Voi wamefaidika na basari kutoka kwa ofisi ya mbunge wa Voi Hamisi Chome kupitia mpango wa hazina ya ustawishaji maeneo bunge NGCDF. Akizungumza wakati wa utoaji wa basari hizo, Chome amesisitiza kwamba elimu ndiyo pekee itakayoweza kuwainua wanafunzi eneo bunge la Voi, ambapo wanafunzi wanaosoma vyuo mbalimbali wameweza kufaidika na basari hizo. Tutakuwa tunapata kauli yake.
Tukimaliza zoezi hili kwa vyuo vikuu, tutakuwa tumepatia basari wanafunzi 1773 na tutakuwa tumewapatia milioni 18,250,000, ambayo ukifanya ile average ni kama 10,200 kwa kila mwanafunzi, japokuwa wale wa VTC tunawapatia chini kidogo, kama sijakosea ni 5,000. Wale wa vyuo colleges tunawapatia 8,000, na nina imani wale wa vyuo vikuu tunawapatia 12,000. Ndio unaona ile mini inateremka. Na tumesimama na vyuo vyote na hasa hasa chuo hiki, kwa sababu elimu ni kitu ambayo inasawazisha maisha. Education is an equalizer. Mtoto ambaye babake ni daktari, babake ni waziri, mamake ni mwalimu mkuu, na yule ambaye babake anapiga viatu rangi, mamake ni mama mboga, kakake mkubwa ni hasla, wakipata elimu wanaingia na wanaanza maisha wakiwa katika kiwango ambacho kimetoshana. Nimesema, nimeahidi na nitatenda, nitasimama na watoto wa Voi. Mwaka huu tukimaliza zoezi hili la watoto wanafunzi hao wa vyuo na tukimaliza na wanafunzi wale wa shule za sekondari, kwa basari peke yake tutakuwa tumetoa milioni 64 na wanafunzi watakuwa takriban 9,000 na kitu.
Ni mbunge wa Voi Hamisi Chome ambapo amesisitiza kwamba atazidi kusimama na elimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanazidi kufaidika zaidi ili kuboresha maisha yao ya baadaye. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Kutoka Voi sasa.